Mtoro TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil awwalina wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa hamalati shari'atihi wa tabi'ihim wa tabi'i tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Tumerudi tena katika darasa letu, katika halaka yetu, sehemu ya 21, darasa la 21, darasa au halaka ya 21, tukiwa tunakumbushana, tukiwa tunazinduana kwa msemaji, mzungumzaji na msikilizaji, tukiwa tunapeana nasaha. Huenda inshallah Mwenyezi Mungu akatujalia katika wale ambao kwamba nasaha wanazipokea na wanazikubali, na ikawa sababu ya kunufaika mzungumzaji na msikilizaji katika haya yanayozungumzwa, haya yanayosemwa katika hizi halaka. Sehemu yetu, darasa letu la 21, tutakuwa tunazungumzia kuhusu salamu au adabu za salamu. Salamu. Salamu maana yake ni salamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tutakuwa tunaizungumzia hiyo salamu. Katika vitu ambavyo kwamba havitakiwi kupuuzwa au kudharauliwa ni salamu. Adabu za salamu. Na salamu ni maamkizi, ndio maana ya salamu. Unapomwambia mtu salamu, maana yake unamwamkia, na sio maamkizi tu. Cha kwanza, salamu ni dua. Assalamu alaikum, unamwombea amani yule unayemsalimia. Kwa hiyo ni katika miongoni mwa vitu ambavyo kwamba vinatakiwa vitumike na vifanyike majumbani, katika majumba. Majumba yasiyo yameenea shikamoo tu peke yake. Mambo vipi, nieje, vipi, poa. Salamu iwepo. Salamu ikiwepo katika majumba, baraka inawepo vile vile, amani vile vile inawepo. Dua. Unaonaje nyumbani kwako kila mara ikawa dua dua, asalamu alaikum, asalamu alaikum, asalamu alaikum, asalamu alaikum. Baadaye ndio kitafuta chingine iko shikamoo, vipi hali yako, lakini assalamu alaikum isikosekane. Leo tutakuwa tunazungumzia adabu ya salam. Salam, kwa sababu ni vitu ambavyo kwamba vinakufa au vitu ambavyo kwamba vina katika miongoni mwa vitu ambavyo kwamba vinapungua, vinasahaulika. Unaweza ukasema katika miongoni mwa sunna ambazo kwamba zinakufa, zinaondoka, zinasahaulika. Wengine sasa hivi wanatuletea salamu za ajabu ajabu, ahlan ahlan ndo salamu, ahlan ndo ahlan ndo imepita hiyo. Wengine saleku saleku saleku, wengine mambo, wengine vipi hali yako. Zote hizi ni maamkizi, lakini maamkizi ambayo yatakayotia nuru, yatakayoleta kheri, yatakayoleta baraka. Ukiingia nyumbani kwako toa salamu. Fa idha dakhaltum buyuta fasallimu ala ahliha. Mungu anasema kwenye Qur'an, mkiingia majumbani toeni salamu, wasalimieni wenye nyumba. Kwa hiyo mengine yatakuja baadaye, lakini salam salam ina adabu. Imekuja vile vile katika riwaya Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, alipokea Imam Tirmidhi, la tadkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Riwaya imekuja hivyo. Hamtoingia peponi mpaka muwe na imani. Ukiwa na imani utaingia peponi, kwa sababu imani itakupelekea ukafanya matendo ya kheri mengi, matendo mema mengi, imani. Na imani itakupelekea ukaacha matendo mabaya na matendo ya maasi na matendo ya madhambi. Ni imani. Ndio maana Mtume akasema hamtoingia peponi mpaka muwe na imani. Sio imani tu ya kuamini Mungu, imani ya kufanya matendo mema ya kheri mengi na imani ya kukupelekea ukaacha matendo mabaya. Lakini vile vile akasemaje mbele yake? Wala tu'minu hatta tahabu, hamtoamini nyinyi imani iliyokamilika mpaka mpendane. Haya yote yapatikane, imani na mapenzi. Awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, nikufundisheni kitu. Mtume anasema mkifanya mtapendana. Afshu salama bainakum, toleaneni salamu salamu, assalamu alaikum rahmatullah, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Ni kitu ambacho kwamba kinaleta nuru katika majumba, Kinaleta kheri katika majumba, kinaleta amani katika manyumba, kinaleta baraka katika nyumba, kinaleta mambo ambayo kwamba ya kumpelekea mtu kupenda mambo ya khairati. Neno tu assalamu alaikum. Sasa hii salamu ina adabu. Tamko zuri la salamu ndio hilo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tamko zuri. Na ukisema unasema assalamu alaikum, inapendeza. Maulama wamesema, Imamu Nawawi, hata kama mtu atakuwa mmoja, usimwambie assalamu alaika, tumia tamko la jamu, assalamu alaikum. Ukisema assalamu alaika haina shida, lakini bora sema assalamu alaikum. Kwa hiyo jua kwanza adabu ya kwanza hiyo salamu yenyewe ni dua. Unapotoa salamu unamwombea dua yule unayempa salamu. Moja ya adabu, adabu ya kwanza. Adabu ya pili, ukitoa salamu sema assalamu alaikum, hata kama mtu ni mmoja, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na wewe unairudisha sema wa alaikumu salam. Tumia wao hiyo, ingiza hiyo wao ya hatfi hiyo, wa alaikumu, ingiza hiyo wao, wa alaikumu salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Adabu ya pili hiyo, tumia neno assalamu alaikum. Huyu anayejibu anasema wa alaikumu, wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Na salamu sehemu yoyote, salamu muda wote, isipokuwa kuna baadhi ya vipengele tutataja huko, lakini mara kwa mara salamu inatakiwa. Umemtolea salamu mtu hapa, baadaye ukazunguka huko, ukuta, mti, kitu chochote ile, nyumba, ukakutana naye tena, mtolee salamu. Si dua? Dua ina ubaya. Usema huyu kila mara salamu tu. Hiyo salamu ni dua. Sasa unaikataa salamu. Huwa anakuombea dua mtu, unakataa dua. Unataka nini sasa? Hiyo ni dua anakuombea. Ndio maana kwenye riwaya imekuja idha laqiya ahadukum akhahu falyusallim fa in halat bainahuma shajaratun au jidarun au hajarun falaqiyahu falyusallim alayhi. Hadithi Mtume amesema hivyo. Akikutana mmoja na mwenzake, mtu akikutana na mwenzake amtolee salamu. Akishamtolea salamu, baada ya kumtolea salamu tu kikaingilia kati kizuizi, kile kizuizi labda ukuta, yani akazunguka hivi, au jiwe au mti, akazunguka nyuma ya mti au jiwe au ukuta, ukakutana naye tena, baada ya kuzunguka jiwe lile au ukuta ukutana naye tena, Mtume anasema mtolee tena salamu. Kizuizi kipatikana hata kama cha ukuta, basi wewe umezunguka tena upande wa pili, mtolee tena salamu, kuonesha kwamba salamu umekutana naye, mtolee salamu mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, toa salamu. Hii katika miongoni mwa adabu, wala salamu haina mwisho. Adabu ya salamu. Salamu kwanza dua, salamu vile vile unapoitoa kama tulivyosema, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh, ndio inavyotakiwa aina ya salamu. Adabu ya pili sio sa alaikum sa alaikum, hapana, wala ahlan, wala haitoshelezi ahlan, kama tulivyozungumza. Adabu ya tatu ya salamu haina kuchosha, wala haina mara moja wala mara mbili, mara moja, mara mbili, mara tatu, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika miongoni mle vile mwa salamu, salamu inatamkwa na mdomo. Ama salamu ya ishara ya hivi au salamu ya hivi au salamu ya hivi, mbili, tatu, mwingine nne, mwingine tano, hii ni salamu yako wewe, lakini ya ishara. Karaha, so haram, karaha. Yani so haramu upate dhambi, lakini ni karaha. Maulama wamesema karaha. Salamu kwa ishara ya mkono au ya ngumi au kiganja, karaha. Kwa sababu gani? Imekuja riwaya la tatashabbahu bilyahudi wala bin nasara fa inna taslima alyahudi alisharatu bil asabi wa taslima an-nasara alisharatu bil kaf. Msijifananishe na wasio kwa Waislamu au Mayahudi na Manaswara, msijifananishe nao wasio kwa Waislamu. Kwa nini? Fa inna taslima alyahudi, kwa sababu salamu ya Mayahudi alisharatu bil asabi, kuashiria kwa vidole, kama hivi, kama hivi, mwingine hivi, mwingine hivi, vidole, ndio salamu yao Mayahudi. Wa taslima an-nasara, salamu ya Manaswara alisharatu bil kaf, kama hivi, kama hivi, ndio salamu.
Mtume akasema tusijifananishe nao, lakini sio haramu kuonesha, sio haramu. Wewe unaweza ukatoa hivi au ukafanya hivi au ukatoa hivi, lakini hapo hapo toa na salamu. Yani kusanya kati ya hivyo vidole vyako ulivyotoa, alafu tamka. Ndio ulivyofanya Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja, marra yauman fil masjidi wa usbatun minan nisa'i qu'udun, riwaya imekuja. Mtume siku moja alipita msikitini, kundi la wanawake likiwa limekaa. Faalwa biyadihi bitaslim, ile ile ishara aliyokataza Mtume, faalwa akaitoa yeye, faalwa biyadihi bitaslim, aka ashiria hivi kwa mkono wake kwa salamu. Lakini maana yake nini? Jamaa baina lafdhi wal ishara, alikusanya kati ya tamko assalamu alaikum na ishara. Ndio maana tukasema ukifanya hivi au ukifanya hivi au ukifanya mbili utajua mwenyewe, lakini toa na salamu hiyo, fanya alafu toa assalamu alaikum, fanya hivyo, au assalamu alaikum, fanya hivyo, au assalamu alaikum, fanya hivyo. Isiyo hivi tu kimya, isiyo hivi tu kimya, isiyo hivi tu kimya, inakuwa ni karaha. Lakini kusanya kati ya ishara na kati ya tamko, kwa sababu Mtume ndo alifanya hivi kwa hawa wanawake, aliwatolea salamu Mtume kuwatolea wanawake. Inafaa mwanamme kutoa salamu kuwatolea wanawake, tutakuja mbele. Kwa hiyo katika miongoni mwa adabu, ukitoa salamu usitoe ishara tu, tamka assalamu alaikum. Kama unataka kutoa ishara utatoa, kwa sababu ile ishara inaweza kusaidia wale watu labda wako mbali. Kwa hiyo ukiashiria wanakuwa wanafahamu. Hii ni salamu, tunazungumzia salamu. Usione vivi kutoa salamu nyumbani kwako, hutaki ujulikane kama wewe Muislamu. Hii ni katika mambo ambayo kwamba ni majanga na ni mabalaa. Upo ofisini, upo katika kazi yako, upo katika jumba lako la ofisi, utake mtu akujue kama wewe Muislamu. Kwa nini usijitangaze na kwa nini usijiboreshe na kwa nini usioneshe ile furaha kwamba wewe ni Muislamu? Uislamu ni neema Mungu kakupa. Sasa unaogopa nini kutoa salamu? Mtu akija kwako akitoa salamu, assalamu alaikum, hutaki kujibu salamu yake. La la la, hapana. Kutoa salamu ni sunna. Salamu ni sunna, sunnatu kifaya. Hakuna sunnatu kifaya isipokuwa ni salamu. Hakuna sunnatu kifaya isipokuwa ni salamu. Kuna fardhi, alafu kuna fardhi kifaya. Faradhi tunajua, fardhi kifaya tunajua, kama kumswalia maiti, jeneza ile na kuendelea kumswalia. Alafu kuna sunna ya kifaya, sunna ya kutoshelezana salamu. Na ndio maana wakiwa wawili watatu nafaa mmoja akatoa. Kwa hiyo mtu akikutolea salamu nyumbani kwako, kaja asalamu alaikum warahmatullah, mjibu alaikum salam, asikie. Kazini kwako amekuja kutolea salamu, usifiche nuru ya Uislamu na usione kuna ubaya wote kujulikana kama wewe Muislamu kwenye ofisi yako. Kwani kuna nini? Si Uislamu dini? Sema wa alaikum salam, na wewe toa salamu, assalamu alaikum warahmatullah. Hizi ni katika miongoni mwa adabu. Katika adabu za salamu vile vile kuna vipengele. Assalamu alaikum wa rahmatullah, unapata thawabu 10. Mtu mmoja alikuja kwa Mtume, jaa rajulun ila nabii sallallahu alaihi wasallam faqala assalamu alaikum, fajalasa faradda alayhi sallallahu alaihi wasallam faqala 10, thumma jaa al-akharu faqala assalamu alaikum wa rahmatullah faqala sallallahu 20, thumma jaa al-akharu faqala assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh faqala sallallahu alaihi wasallam 30. Riwaya nyingine ikaja ya Abi Daud, thumma jaa akharu faqala assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maghfiratuhu faqala sallallahu alaihi wasallam 40. Ukisema assalamu alaikum unapata thawabu 10. Ukisema assalamu alaikum wa rahmatullahi thawabu 20. Ndio riwaya iliyokuja hii ya Mtume. Ukisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh thawabu 30. Ukisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa maghfiratuhu thawabu 40. Huyo mtu alikuja kwa Mtume alitoa salamu akasema assalamu alaikum, Mtume akasema mpata 30. Akaja mwingine akasema assalamu alaikum wa rahmatullah, Mtume alikuja mtu akasema assalamu alaikum, Mtume akasema kapata 10, akasema assalamu alaikum. Akaja mwingine akasema assalamu alaikum wa rahmatullah, Mtume akasema kapata 20. Akaja mwingine akasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Mtume akasema kapata 30. Akaja mwingine akasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maghfiratuhu, Mtume akasema kapata 40. Thawabu 40 unapata. 1 2 3 4. Kwa salamu, assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa maghfiratuh, thawabu 40. Inakuwaje wewe thawabu hizi uzitaki? Hutaki khairi, dua unaombewa. Kwa hiyo miongoni mwa adabu Adabu kutoa salamu kwa vipengele vilivyokuwa tofauti. Ukiona mtu anakuambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maghfiratuhu, usishangae, imekuja riwaya ya namna hiyo. Vipengele vya adabu. Katika adabu vile vile, miongoni mwa adabu, jitahidi kutoa salamu kabla ya maneno. Jitahidi kutoa salamu kabla ya maneno, hata kama hadithi itakuwa ni dhaifu, lakini ndio walivyokuwa salafu na salih, wanawazuoni waliotangulia walikuwa wanajitahidi kwanza salamu kabla ya maneno. La kalama kabla salam, riwaya imekuja hivyo. Sema hadithi yenyewe ni dhaifu, ni dhaifu, lakini pamoja na kwamba na udhaifu, lakini wanawazuoni wetu walikuwa hivyo. La kalama kabla salam, hayaruhusiwi maneno kabla ya salam. Hadithi ni dhaifu, lakini walikuwa wanawazuoni wetu kabla ya kuzungumza chochote kwanza assalamu alaikum. Adabu ya salamu, maneno, adabu ya nne, toa salamu, assalamu alaikum, adabu ya nne. Katika miongoni mwa adabu vile vile, mwanamme kumtolea salamu mwanamke, je, inafaa? Kama mwanamme kumtolea salamu mwanamke, kama akiwa mkewe, kumtolea salamu inafaa. Mkeo unamtolea salamu, hakuna ubaya. Mwanao unamtolea salamu, hakuna ubaya. Ndugu yako kumtolea salamu, ndugu yako yule, hakuna ubaya. Jamaa yako yote kumtolea salamu, hakuna ubaya, ambaye kwamba wewe huwezi kumuoa, hakuna ubaya, inafaa, mtolee salamu akiwa mwanamke. Lakini huyu mwanamme kumtolea salamu mwanamke, huyu mwanamke kama atakuwa huyu mwanamke, haya maneno ya Imamu Nawawi kasherehesha katika kitabu Al-Adhkar, kama itakuwa wewe mwanamme kumtolea salamu huyu mwanamke, pengine itapatikana fitna fulani, kishawishi fulani, pengine labda yule mzuri, salamu yake kujibu kwako wewe, ile sauti ikisikia wewe, ukisikia utahamasika na kitu fulani cha matamanio hivi, basi usitoe salamu, inakuwa ni karaha. Imamu Nawawi amesema ni karaha wewe mwanamme kumtolea salamu mwanamke. Kama itakuwa ukimtolea salamu yeye atakuwa wewe kusikia sauti yake utahamasika, matamanio yatakuja, usimtolee salamu, ni karaha, sio haramu. Na yule mwanamke kukutolea wewe salamu, assalamu alaikum, kama atakuwa vile vile tu, kama atakuwa ni mtu mzima kikongwe, haogopewi ile fitna, la yuftatanu biha, hakuna ile fitna ile ya labda utasikia sauti yake nini, yeye kutoa salamu kukutolea wewe vile vile, kama itakuwa haikuletei hamasa ya kuvuta matamanio yako ukamtamani, akikutolea salamu, basi wewe usimjibu. Lakini kama utaona wala hakusumbui, hakusumbui, yani wala hakuletei matamanio wala huwezi kufitinika naye, basi mjibu. Huu ndio khulasatul kalam ametaja Imamu Nawawi. Mwanamke kumtolea salamu mwanamme, mwanamke anaweza kumtolea salamu mwanamme, lakini isiwepo fitna, yani sikupelekee wewe ukawa na hamu tena ya kutamani ukisikia ile sauti yake. Na wewe mwanamme kumtolea salamu mwanamke unaweza ukamtolea, lakini isije ikawa kukujibu kwake yule mwanamke, isije ukahamasika ikapatikana fitna, na haswa akiwa mzuri mwanamke mwenyewe, hapo itakuwa ni karaha, sio haramu. Jibu na yeye ajibu, lakini itakuwa ni karaha kwa sababu itakuwa amekupelekea kule matamanio yako yakatikisika kumtamani. Kwa hiyo miongoni mwa adabu ya salamu, ukiogopa fitna ya namna hiyo, usimtolee salamu mwanamke, usimtolee na yeye wala asikutolee salamu, na akikutolea salamu wewe usijibu, inakuwa ni karaha. Katika miongoni mwa adabu vile vile, adabu ya salamu, mtu akiwa anasoma Qur'an, adabu ya tano, akiwa anasoma Qur'ani, je, hukumu yake nini? Usimtolee salamu. Bora usimtolee salamu akiwa anasoma Qur'an. Lakini ukimtolea salamu, baadhi ya maulama wakasema atakujibu kwa ishara, yani anasoma Qur'ani, araita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim, ukamtolea salamu, basi yeye akufanyia hivi kwa ishara, atakujibu kwa ishara, asikujibu kwa tamko, kwa sababu yupo katika ibada. Lakini kama atakujibu kwa tamko, au kama wewe unasoma Qur'ani ukamjibu wa alaikumus salam kwa tamko, baadhi ya maulama wakasema kwamba sawa, hakuna ubaya, lakini ukianza tena kusoma ukishamjibu wa alaikum salam, anza tena na a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kama utakuwa unasoma Qur'ani mtu akakutolea salamu, mjibu kwa ishara. Na kama hii kauli ya maulama, baadhi ya maulama, na kama utamjibu kwa salamu, assalamu alaikum, ukamjibu kwa maneno wa alaikumus salam, basi wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Ukianza anza tena na a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ani maneno na ufafanuzi, tafsil walizozungumza, tafasil walizozungumza wanawazuoni. Hii ni adabu ya tano ukiwa unasoma Qur'ani wa hakadha. Katika miongoni mwa adabu za salamu vile vile ni salamu, kumtolea salamu asiyekuwa Muislamu, kumtolea salamu asiyekuwa Muislamu. Je, inafaa asiyekuwa Muislamu kumtolea salamu? Kumtolea salamu asiyekuwa Muislamu, maulama wamesema haifai. Na hadithi maarufu sahihi, la tabda'u alyahuda wala an-nasara, la tabda'u alyahuda wan-nasara bisalam. Hadithi imekuja hivi, la tabda'u alyahuda wan-nasara bisalam. Hadithi ipo katika Sahihi Muslim. Msianze kuwatolea salamu Mayahudi wala Manasara. Asiyekuwa Muislamu usimtolee salamu. Hadithi hii hapa ni maneno ya Imamu Nawawi, hadithi sahihi. Msianze kuwatolea salamu. Qala sallallahu alaihi wasallam kwenye Sahihi Muslim, la tabda'u alyahuda wan-nasara bisalami, msianze kuwatolea salamu Mayahudi na Manasara. Asiyekuwa Muislamu usimtolee salamu. Haya ni maneno ya Mtume. Imamu Nawawi amesema hadithi hii wala haina kupindapinda, imenyoka hiyo. Kama unamsalimia utamwambia vipi hali yako, vipi umeamkaje, habari za leo, tusalimiane nao, ndio binadamu wenzetu. Lakini usimwambie assalamu alaikum, usimwambie hivyo, usimwambie assalamu alaikum, kwa sababu salam ni dua, salam ni amani, wa hakadha. Lakini yeye akikutolea salamu, adabu nayo katika adabu ya saba, sita, usimtolee salamu. Ukimsalimia mwambie vipi hali yako, vipi umemkaje, vipi za leo, umeshindaje jirani yangu mwenzangu. Adabu ya saba, akikutolea yeye salamu, akikwambia assalamu alaikum, wewe mwambieje? Mwambie wa alaikum, ishi hapo. Mwambie wa alaikum. Idha sallama alaikum ahlul kitabi faqulu wa alaikum. Mtume anasema idha sallama alaikum ahlul kitabi faqulu wa alaikum, wakikusalimieni Mayahudi na Manasara, wakikutoleeni salamu wasio kwa wale Waislamu, waambieni wa alaikum. Basi kule usiwatolee, waambie tu vipi hali zenu hivi na hivi. Huko akikutolea salamu, adabu ya saba, mwambie wa alaikum, usimalizie salamu. Hii ni katika miongoni mwa adabu ambazo kwamba zinatakiwa katika salamu, kutoa salamu na kupokea salamu na ubora wa ile salamu. Salamu inatakiwa na salamu ni dua na salamu ni amani. Kwa hiyo kama kitu dua, kitu amani, na ndio maana ikatakiwa ukiingia nyumbani kwako toa salamu. Ndio maana ukikutana mwenzako neno la kwanza liwe kutoa salamu. Na ndio maana ikiwa upo na wenzako umewakuta watolee salamu. Katika miongoni mwa adabu vile vile ya nane, watu tukiwa wengi tumepita, watu tupo wengi na tunaowapita wapo wengi, au mfano tupo watu wengi tunapita, basi inatosheleza mmoja akatoa salamu, inatosheleza mmoja akatoa salamu. Tupo watu 10 watano, atatoa salamu mmoja, assalamu alaikum, atawasalimia watu. Na wale waliokuwa kule wale watajibu wao, watasema wa alaikumus salam. Yani hao waliokuwa wengi anatosheleza mmoja kutoa salamu, wale waliokuwa wengi anatosheleza mmoja kupokea salamu. Yujzi'u anil jama'ati idha marru an yusallima ahaduhum wa yujzi'u anil julusi an yarudda ahaduhum. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inatosheleza watu wakiwa wengi atoe salamu mmoja. Wakitua wote, tupo wengi, kila mtu assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, sawa, sio haramu, lakini kama vile itakuwa wale tunawachosha waliokuwa pale, watajibu wangapi kule? Wengine kwetu sisi watakuwa hawajibiwi sasa, na kujibu salamu lazima. Kwa hiyo sisi tukiwa wengi anatoa mmoja tu assalamu alaikum, na wale wakiwa wengi muitikiaji anaitikia mmoja wa alaikum salam. Ndio maana hii hadithi Mtume anasema yujzi'u anil jama'ati an yusallima ahaduhum wa yujzi'u anil julusi an yarudda ahaduhum. Inatosheleza kwenye kundi atoe salamu mmoja wao, na inatosheleza kwa wale waliokaa wanaotoa salamu wakiwa kundi la watu wengi ajibu mmoja wao. Wa hakadha, assalamu alaikum wa alaikum salam, wanajibu. Hii ni katika miongoni mwa adabu ya saba, watu wakiwa wengi atatoa salamu mmoja, na wale Wanaojibu wakiwa wengi atajibu mmoja. Hizi ni adabu tunazozungumza, adabu za salamu. Salamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, au assalamu alaikum. Afshu salama bainakum ayuha nnas, Mtume anasema enyi watu, afshu salama bainakum, toleaneni salamu mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara. Afshu salama bainakum, yani kueneza, afshu ifsha, yani kueneza kila mara salamu salamu, kwa sababu ni dua. Dua salamu, unamwombea mwenzako dua ya amani. Afshu salama bainakum, hadithi inaendelea, afshu salama bainakum watuimu tuama watabi'u siyama wasallu billaili wannasu niyam. Riwaya nyingine wasilu arhama, toleaneni salamu, vile vile endelezeni kufunga. Haya mengine tuyaache kwa sababu hayapo nje ya mada. Mada yetu ni salamu, kutoa salamu, kutoleana salamu nyumbani, baba na mtoto, baba na mke, mtoto na mama, watoleane salamu. Salamu ienee nyumbani. Salamu ni dua. Assalamu alaikum mama, assalamu alaikum mke wangu, assalamu alaikum mwanangu, assalamu alaikum mtumishi wangu, mfanyakazi wangu. Yani lile neno salamu lienee. Huenda inshallah Mwenyezi Mungu akaongeza amani na salama na upendo katika majumba yetu kwa ajili ya hii dua ambayo ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na huenda vile vile Mwenyezi Mungu akazidisha katika nchi yetu amani ikazidi kuongezeka. Mwenyezi Mungu namuomba ajalie amani katika nchi yetu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuishi kwa amani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba atujalie katika wale ambao kwamba wenye kusikiliza maneno na wakayafuata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.